Mambo, hii ndo main bank?
Poa. Hapana, hii ni ofisi ya kutuma parcels kitu.
Ai, lakini hadi nikiingia nimeona kwa mlango mnaandika hii ndo main bank.
Na sasa unaniuliza nini?
Oh, sorry basi. Nilikuwa nimekuja kufungua bank.
Na funguo gani?
Ah, si hivyo, kwani hukusoma? As in kufungua bank account.
Eh, sema hivyo kufungua account. Na shangaa unataka kureplace watchman wetu uanze kufungua bank.
Hiyo mi siwezi kuwa watchman, hata afadhali niende ushago nikachunge ng'ombe kuliko nikaa hapa nikichunga pesa na mshahara napata ni kidogo kushinda shida zangu.
Wewe nakaa ni mashida zimekuleta hapa, sema usaidiwe aje?
Nataka kufungua lockdown account.
Lockdown.
Ai, kwani nimetumia vocabulary ngumu? As in, hiyo ni ile account unaekanga pesa mpaka time fulani ifike. As in hauwezi toa tuseme mpaka mwezi moja isha ama mwaka.
Fixed account.
Oh yes, fixed account nataka kufungua hiyo.
Na si ufungue.
Ai jameni, basi nataka kufunguliwa, umefurahi?
Yes, sema hivyo, si kuongea hapa nikaa ushajiandika kazi.
Na uko na kiburi, ni wewe tu huko ama kuna mtu mwingine anaweza nisaidia?
Mwenye anaweza kusaidia yuko hapa, ako mbinguni.
Ako wapi? Ai, mbinguni tena.
Eh, Yesu tu ndo anaweza kusaidia, otherwise hapa kwa ground ni sisi roho ngumu tu.
Hapa tu itabidi nimevumilia. Okay, ni sawa basi, naweza anzia wapi?
Si unaanzia hapa alama, kwani unataka kwenda wapi?
Oh my God.
He, sina ubaya.
Watu wengine mnanishangaza sana, una deposit pesa ngapi?
150.
Mulifanya hesabu shule?
Ai, sasa ni nini mbaya? Nimefanya nini tena?
Sasa how am I supposed to know na deposit 150 million ama 150,000?
Hey, singekuwa milioni ningenunua bank nikuvute kazi.
So ni 150,000.
Hey, 1,000 kwani niko Illuminati?
Oh my God.
Okay, so una deposit 150 bob.
Si ndio alama kwani haina value?
Uko na mchezo sana.
Mchezo nao ni jasho yangu.
Haya, enda bafu hapa, tutaki jasho zako.
Sasa siwezi deposit na amani.
Hata wewe utapata aje amani ukiwa na 150 bob kwa account? Unafanya kazi gani?
Mi ni comrade.
Na vile naonanga mkipeleka wasichana out, kumbe ni nyinyi mnakuwa mkipeleka.
Hey my friend, acha nikwambia mimi mali nishaipelekwa nilipelekwa na brother yangu na ilikuwa saa 6 usiku na alikuwa ananipeleka nje nikakojoe.
Hey, enyewe you have a long way to go, otherwise unaitwa nani?
Okumba.
Haya, Okumba, sasa kile iko hapa hatuwezi kuwekea 150 bob kwa account hiyo, labda sasa uende huko nje ujitreat na kweli mzima ya mutura.
Oh my God.
Ai, sasa nikiamua kwa serious na maisha bank na nyinyi mnaanza mchezo. Sasa ni pesa imetosha ama mtaki yangu ama?
Okumba, let me tell you one thing. The minimum amount unaweza weka kwa fixed account ni 50,000.
Hey, 50K wacha tu ikae basi.
Eh, hiyo yako sasa labda uende uweke chini ya pilo.
Ni sawa tu. Sasa hii pesa yote naweza weka wapi?
Oh, hata nimekumbuka naweza kuwekea pesa kwa account ya Jambo Junior.
He, pesa yangu iwekwe kwa akaunti ya mtu nadhania sijui mnataka kuniibia. Kama iwekwe kwa Okumba Junior wachana nayo.
My friend, Jambo Junior ni ka mini saving account, a mini saving account of which sasa pesa yako ikiwa kubwa ndo tunaweza kuwekea sasa kwa bank.
Mbona msiniwekee kwa bank sahi?
Sijui the minimum amount tunacharge mtu akideposit ni 500 shillings, so labda tukuwekee na tukudai.
He, wacha ikae, niwekee basi kwa hiyo Jambo Junior.
Ni sawa, utachukua fomu ya watoto pale ujaze, alafu unipatie ni feed kwa machine na usiandike uko 18 years and above.
Ai, hapana, we naona nikaa we ni conman.
Sasa huyu ndasaidia aje? Sasa mimi nakusaidia na wewe unaniita conman.
Ah, we mbona unakataa nikiandika ukweli?
Si ni juu una register kwa akaunti ya mtoto na mtoto ni mtu hajafika 18 years.
Na mimi ukiniangalia nakaa mtoto.
Haya ni sawa, wewe fanya hivi, lete hiyo 150 tukuwekea kwa bank alafu tukudai. Since tax ni kubwa kuliko pesa yako.
Na tumesema form ziko wapi?
Shingo wewe, chukua fomu pale kwa meza na uandike ile period unataka pesa ikae.
Ai, si ni wiki 2 tu.
Wiki 2 kwani ni pesa ya chave? Minimum period ni one month.
Kwani mnataka nikufe njaa?
We, tusisumbuane. Si mimi nimekuleta hapa. Kama unaweka pesa weka, na kama uweki toka uende.
Sawa basi, mwezi moja.
Haya, chukua fomu ujaze.
A few minutes later.
Aya, nimejaza.
Haya, wekelea hapa pamoja na pesa yako.
Na nikirudi tako imegrow interest.
Hii yako sasa sijui yako inakaa kupungua, lakini acha tutaona.
We, na wajua msijaribu kuniibia pesa.
Sasa out of zile mamillions tumefungia hapa tukuibia 150 sure.
Sijui mnaogopa milioni mtaleta hadi kwa news. Unadhani sijui 150 yangu mtateteshwa tu iishe.
Who does that? My friend, we are not that desperate for money.
We ni sawa, mi bora nikirudi nipate pesa yangu.
Pesa yako utapata, si ni wewe tu uko na pin ya account yako.
Oh, kidogo tu napigiwa simu.
Hiyo ni simu jameni.
My Lord, I wonder.
Halo,
Yo buda rada, kwani uko wapi?
niko tao.
Nilijua tu una form suka hivi tuende sherehe.
Wapi?
Sasa mimi nakutia sherehe unaanza kuniuliza maswali kama kuna madem.
Sawa, acha basi nitoke.
Na ukamna 70 bob mimi sikulipii fare.
Ni sawa. Boss, naweza withdraw 70 bob?
Boss, kumbuka umesaini hapo, umesema umeweka pesa for all month.
Ai, si lakini hadi pesa ni zangu.
My friend, acha nikwambie, the moment uliweka sign, Pesa iligeuka ikakuwa ya bank. So kujia pesa yako after all month.
Na nilijua tu nyinyi wakora, singeweka hata pesa yangu. Ai, basi nipatieni hadi kani leo ndalipa pole pole.
Security.
Eh, woi, na hivyo tu ndo mnaniruka.
Kijana, toka hapa ama utolewe.
Hakuna, siendi mahali, nakaa hapa, nataka kuongea na bosi yako.
Uongee na boss juu unataka 70 bob.
Ah, we mbona unakataa? Mbona unakataa?
Security.
Na nilijua tu nyinyi mikora, sasa unanifukuza na mkono pesa zangu.
Kijana, toka hapa ama utolewe.
Basi nipatie hadi kani 10, please, 10 tu.
Sikupei, toka.
Woi, hadi 5.
Security.
Ai, huku ni wapi nilijileta? Ah.
Shindwa hata ana adabu. 150 surely, kwani mtu anauza sindano? Hey, hata kama bwana.